Akatafsiri ndoto mnyweshaji wa mfalme. Alipotafsiri ile ndoto, Biblia inasema kwamba baadaye ndio akakumbuka, sema kuna Mwebrania mmoja, huyu bwana alinitafsiria ndoto na ilikuwa hivi hivyo. Farao akasema, hebu nendeni mkamwite. Unaona mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, ukijaa Roho Mtakatifu utapata kibali. Unajua shida sisi tumempuuza sana Roho Mtakatifu. Sikilizeni, nisome mstari wa 8. Wenye hekima na waganga walishindwa. 41:8 nasema, hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumtafsiria Farao mambo hayo. Ina maana waganga, wachawi, yaani wanayetoa udongo, wanaotoa mchanga, wanaotoa mafuta, wanaoonyesha maji, hawawezi kutatua tatizo ulilo nalo. Ninarudia tena ili kole. Udongo, mchanga, sijui sabuni, biskuti, chochote kile hakiwezi kukupa wewe utajiri na mali hata siku moja. Nirudie tena ikole. Udongo, mchanga, mafuta hauwezi kukuponya wewe kansa. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Lakini najua mnatumia, hata wengine mnaniona kwenye mtandao huko mnatumia, lakini tangu ulipotumia, hebu angalia nini ulichokipata. Ni uongo tu, ni uongo wa shetani. Kwa hiyo hata wafalme, marais wa wakati ule walikuwa wanategemea wachawi, sio mambo mageni. Kwa hiyo hata sasa hivi kuna uchawi wa kisasa, mtu anabeba Biblia alafu anakunywesha vitu vya ajabu. Uchawi wa kisasa, wamevaa suti kama mimi, lakini ni wachawi. Mtu anayekupa udongo na mchanga ni mchawi 100%. Jamani, mnanielewa? Yaani hakuna cha kuficha hapo. Hawa ni wachawi waliovaa suti wanashika Biblia. Hawa ni wachawi, hata kama unachukia, hawa ni wachawi. Naona inaumia wengine, watumishi wa Mungu wapi? Uchawi tu huo. Wewe tuulize sisi tunaona bwana. Samson anajua hiyo. Wachawi tu hawa. Labda nikupe ushuhuda mmoja. Mwaka 91 nikiwa Dar es Salaam, nilikuwa na mchungaji wangu. Sasa mtu mmoja ni maarufu sana, simtaji. Ndio anaanza kanisa pale Kidongo Chekundu, ndio lianza pale, akaniita. Mtu mkubwa sana. Ingawa sasa hivi hayupo, ameelekea mahali fulani. Aliponiita sasa, baadaye tulipohudumu yule mtu akatualika nyumbani kwake. Sasa bwana, nataka kijana wako mwinjilisti, ndio nimetoka kazini sasa, ndio ameniita mje kwenye chakula cha jioni. Sasa miaka ile ya 91 kuta mtu ana majumba na magari ana vitega uchumi vingi. Nikamuuliza mchungaji, mbona huyu mtu amefanikiwa sana? Naambia unavitamani? Unavitamani? Naambia nilimwombea mimi akaenda Marekani huyu mtu. Yule mchungaji wangu akaniambia nilimwombea akaenda Marekani. Lakini baada ya kurudi huyu mtu ameharibika. Nikamwambia vipi? Nikaona huyu mchungaji anamuonea wivu. Maana ana magari, ana vitega uchumi vingi, mashule nini, NGO nyingi. Unaona? Sana. Baadaye akatualika chakula, tukaenda siku nyingine tena. Sasa nilipomwona mkaribu nikaona huyu mchungaji anamuonea wivu. Sasa mchungaji wangu hana kitu. Huu ni wivu. Unaona? Huu ni wivu. Baadaye tulipotoka yule mama, yule mtu akatoa bahasha. Kampa mchungaji na mimi kanipa bahasha. Kuangalia ndani, urukutu wa hela. Ananiambia mimi nitakuwa namtumia huyu kijana wako, ananiambia hamna shida. Baadaye tulipotoka na mchungaji akaniambia, unamuona huyo mtu? Huyo mtu alikuwa na imani ya kweli, lakini amemwacha Mungu. Huyu amejiingiza kwa mashetani. Pamoja mimi nimepokea hela lakini naitumia naiombea, lakini huyu mashetani. Mwaka 91. Basi tukarudi. Mimi nikaona wivu. Sasa yule mtu aliyeniahidia akasema atanitafutia shule niende nikasome Nairobi, baadaye pia ataninunulia vyombo vya injili kwa sababu aliona uinjilisti niliohubiri kwake.
Basi nikaingia kwenye maombi siku tatu. Mimi nikiambiwa kitu na mtu kwamba huyu mtu ana imani ya ajabu, mimi huwa siamini mapema, naingia kwenye maombi. Nikaingia kwenye maombi, nikafunga siku tatu. Siku ya kwanza sikuona kitu, kimya. Ya pili, ya tatu. Siku ya tatu mchana nimepumzika sasa, nililala maombi, nimepumzika, nimesinzia kidogo. Namuona yule mtumishi, tuko kama kwenye uwanja hivi. Alafu ananiita, "George, njoo, nataka nikupe vyombo." Sasa nimeenda, kumbe mbele pale kuna shimo. Naliona shimo kabisa, lakini kulikuwa na nyasi nyasi. Ananiambia njoo, nikasogea mpaka kwenye shimo. Kuna ngazi, naiona ngazi ya chuma inateremka kule chini. Chini kule naona vyombo vya muziki kama hivi hapa vimejaa. Sasa hiyo ananiita tu chini, njoo teremka, lakini nikiangalia kuna giza giza. Nikasema, sasa vyombo hivi nivifuate huku chini. Huku chini nikawa najiuliza, huku chini si kwa shetani? Si kwa shetani? Sauti inaniambia nenda ukafe. Sio unataka vyombo, unataka utajiri, nenda ukafe. Teremka huko. Nikashituka. Moyo ulianza kwenda mbio. Nasikia sauti, nenda ukafe. Si unataka vyombo, unataka utajiri, nenda. Ambia huyo mtu alishaachana na Mungu. Huyo ni mwabudu shetani. Huyo anatoa kafara. Tanzania hii, wakati huo mimi nikiwa kijana ndo naanza uinjilisti. Ndio uzuri wa Roho Mtakatifu. Sijui mnanielewa. Usitamani utajiri wa mtu, hujui alivyoupata. Jamani, mnanielewa? Usitamani magari ya mtu, unamuona amepanda huyo juu juu, usitamani, hujui alivyoyapata hayo mambo. Baadaye nikamfuata mchungaji, mchungaji nisamehe, nimeonyesha, ananiambia mimi nilishakuambia. Kwa hiyo wana perform miujiza mikubwa na wana makanisa makubwa hawa. Usione watu wanakusanya watu, watu wameshaingia kuzimu, ni waabudu Illuminati na mafrimasoni wengi. Mmenielewa? Na wanachokifanya wao, ukienda kwao wanakunyang'anya akili, wanakufunga, unakuwa mjinga, mpumbavu. Unamheshimu yeye kuliko hata Yesu aliyekufia msalabani. Ndio kazi yao. Jamani, mnanielewa? Ndio maana mtu akiingia kule hatoki, kwa sababu nafsi yake inachukuliwa, anatumikishwa, utajiri wake unachukuliwa, wanafanya watu mazezeta. Yaani na bibi yako unafanya zezeta. Wewe nenda Dar es Salaam pale, mimi nilikuwa nasubiria miaka 80, 90 ile. Mtu anatoa sadaka zote alafu anatembea kwa miguu anaomba daladala. Nisaidie, nisaidie. Wale wa Dar es Salaam wanajua. Mungu gani huyu anayekuambia utoe sadaka zote alafu tembea kwa miguu na utese watoto wako? Mungu gani? Simtaki huyo. Jamani, mnanielewa? Mimi nazungumza mambo yaliyoko siku hizi za mwisho hizi. Sasa hao walikuwepo tena miujiza. Sijui kwa nini nakuja hivi. Kuna mmoja anapoda. Mmekunywa mafuta? Mmekunywa maji? Mwambie jirani yako, tupa tupa kama yapo, tupa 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 tupa. Mimi najua bwana hapo. Haleluya! Kana moseke ne moria kaseke. Hikama na masoko ya ndalaba. Bora kasekerebo. Lakini mtu aliyejaa Roho Mtakatifu alipoitwa Yusufu akahadithiwa ile ndoto. Nataka nikwambie, Mungu anataka kukuinua wewe. Ukijaa Roho Mtakatifu utaenda hata ofisi ya rais, rais ya mfalme, ofisi kokote ukijaa Roho. Alipoenda akatafsiri, akasoma ile ndoto, akasema ndoto ni moja mfalme. Hiyo miaka 7 uliona ni ng'ombe wanono ni miaka 7 ya shibe. Hiyo ndoto ni moja na masuke yaliyonenepa. Bado ukaona kondoo, ng'ombe walio dhaifu na masuke yaliyo dhaifu ni miaka 7 ya njaa. Sasa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, sikiliza. Roho Mtakatifu ndio jibu juu ya dunia ninapomalizia. Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ni mshauri mzuri sana. Yusufu alimshauri mfalme. Yamkini walikuwepo madokta waliosomea uchumi wa wakati huo, hiyo ni yamkini. Walikuwepo maprofesa waliosomea mambo ya uchumi wa wakati huo, na Wamisri walikuwa na elimu kubwa.
Mnanielewa eh? Wamisri ni wataalamu wakubwa hata mpaka leo.